Ya maisha ya kisasa, Wakenya wengi wanakwepa kujipikia na kuchagua kujifurahisha kwa urahisi unaotokana na kuagiza vyakula nyumbani mwao na kula nje katika mikahawa. Hali hii inatokana na kukosa muda wa kujipikia, teknolojia pia na hali ya kutamani mapishi mbalimbali, ufanisi wa gharama na maingiliano bora katika jamii. Juliet Njoroge ana uketo wa taarifa hii.
Tunapoingia katika mitaa yenye shughuli jijini Nairobi mchana, wakati ambao Wakenya wengi wanaelekea kwenye mikahawa waipendayo, tunakutana na mmiliki wa duka hili la vyakula Helen Mosoti akiwa tayari kuwakaribisha na kuwahudumia wateja wake. Anatueleza vyakula ambavyo hupendelewa mara nyingi na umri ambao hula aina ya vyakula hivi.
The most food that people eat is githeri, ugali, beans and cereals mostly, and chapati, and also rice. They range from all ages, from youth to old age.
Tukizungumza na baadhi ya wateja walipokuwa wakifurahia mlo wao, walitueleza baadhi ya aina za vyakula wanavyopenda kula katika duka hili.
Inategemea what I feel like eating that time. Kama sahii nakula mchele, sometimes ugali fish hivo.
Chips is my favorite meal.
Katika mazungumzo haya, Wakenya zaidi aidha walitueleza baadhi ya aina ya mapishi wanayopendelea.
I'm a junk person, so I like fries, pork, chicken, pizza.
Napenda mukimo sana na matumbo ugali.
Aidha, walitueleza siku ambazo wanapendelea kuagiza vyakula kulingana na vigezo mbalimbali.
I eat here every day, Monday to Saturday when I'm at work, because I work around.
Weekends mostly because I'm free, I'm at home and yeah, it might get lazy to cook, eh? So you prefer going out getting food.
Kulingana na ufanisi wa gharama, vyakula hivi vingi vimethibitishwa kuwa bei nafuu na hivyo kuwa chaguo rahisi kwa Wakenya wengi.
If you mix in unapika nyumbani, unakuja hapa, it's pocket friendly.
They're very pocket friendly because, like, for instance, this meal is just 200. So if I decide to add soda, I'll have 250 for that day. And then my morning is just 100 bob. So with that, 300 is average for me on a daily basis to spend.
Aidha, Wakenya zaidi walitueleza maoni yao ya kupendelea kuagiza vyakula nyumbani na kula nje katika mikahawa.
I prefer takeouts because it's easy to order and it's going to come to your doorstep. Plus, the food is delicious and you have variety of foods you decide to choose and eat.
Unapata like kuosha vyombo kama mwanaume haiwezi ka sound best. Yes, haiwezi make. Hata heri tu niiname bila kukula. So takeaway naona iko best, I prefer it.
Hata hivyo, kwa maoni kinyume, bado kuna baadhi ya Wakenya wanaopendelea kula vyakula vya kupika nyumbani.
Mi hupenda kupika kwa nyumba, mi sipendi take away.
Mi na prefer kupika kwa nyumba cause ukiwa kwa nyumba unapika chakula fine, chakula mingi yenye unakula supper, unaweza kula supper asubuhi hadi jioni bado, lakini ukiitisha kwa restaurant ni two once. Wenye wanaorder chakula unapata sometimes time ya kuorder chakula penye unaordanga maybe pamefungwa na ni usiku, but ukipika kwa nyumba ukisikia njaa tu unaamka unakula.
Mi napenda ile chakula nimejitengenezea mimi mwenyewe ama nimetengenezewa na familia yangu. Chakula za hoteli mara mingi huwa zinawekwa spices mingi ndio kufurahisha wateja.
Katika mazungumzo haya, Wakenya walieleza maoni tofauti ya jinsi wanavyofikiria kuhusu watu wanaopendelea kuagiza vyakula nyumbani na kula nje katika mikahawa.
Maybe hao watu wenye wanapenda takeaways, hawapendi kupika kwa nyumba.
People who take out, we are okay, we are easy, we just don't like cooking and that's just it.
About watu wenye wanapenda takeaway, mostly mi naonanga ni convenient. Juu inakuja ikiwa ready, hiyo ni ready food. Iko ready wewe tu inafika tu ukiwa umeshachangamkia tu. So hakuna ati kuserve kwa mambo kama sahani, like unajua comrade tu. Comrade si lazima ukuwe na sahani, hadi sufuria unajipata una.
It is not laziness, it is not like they cannot cook, it's only that it is convenient.
I don't believe they're lazy, it's just a choice.
Haimaanishi wenye wanaoda chakula sio ati ni wavivu ama wanafanya vibaya. Kitu ya kwanza yategemea na ile kazi mtu anafanya. Yaweza kuwa you are always busy, hauna masaa ya kwenda kujipikia mwenyewe.
Akizungumza katika tuzo za wafanyabiashara za mwaka wa tatu mjini Nairobi, Uber Eats wamedhihirisha ukuaji mkubwa katika nafasi yao ya maduka ya vyakula na rejareja, huku wakitaja baadhi ya vyakula vinavyoliwa sana katika jukwaa hili.
There's a lot of big drive towards local cuisine, and so if you look at local cuisine, we're looking at something like vegetable spring rolls are like the favorite, the fan favorite, ugali, some traditional rice.
Kulingana na takwimu ya mwaka jana kutoka jukwaa hili la Uber Eats, Ijumaa na Jumapili zilidhihirishwa kuwa siku maarufu za kuagiza vyakula na wakati maarufu wa maagizo haya ulikuwa saa 7 mchana, saa 12 jioni na saa 1 jioni. Ilipokuja kwa vitindamlo, ilidhihirika kuwa Wakenya wengi walitamani zaidi waffles, gulab jamun na sweet crepes. Wawakilishi tofauti kutoka biashara mbalimbali katika jukwaa la Uber Eats aidha waliangazia urahisi na ufanisi unaotokana na jukwaa zinazotumika kuwasilisha vyakula vinavyoagizwa.
I prefer takeouts because cooking, maybe you've gotten home late and tired. So takeout is the way to go.
Sometimes you also, even restaurants, we get holidays. And sometimes you get tired of eating your own food. Yeah, so Uber Eats is a place where I go to.
I do appreciate such online platforms because they only make our experiences even better.
Juliet Njoroge, TV47.